Kesi ya madai namba 6 ya mwaka 2023 ya haki za binadamu inayowahusisha zaidi ya wananchi 13,000 wa vijiji vya Tamau, Nyantwali na Serengeti wilayani Bunda wanaodai kuvunjwa kwa haki za msingi za kibinadamu na za kikatiba kutokana na upokwaji wa ardhi yao ya asili na baadhi ya mamlaka. Hii leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu ya Dar es Salaam, kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 15 ya mwezi wa 8. Katika kesi hiyo, wananchi wanaiomba Mahakama Kuu kutoa tamko na kutangaza haki yao ambayo wanadai inapokonywa na mamlaka mbalimbali za serikali ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Bunda, Wizara ya Maliasili na Utalii juu ya haki yao ya umiliki wa ardhi.
Kesi imeahirishwa kwa sababu ya jaji alipaswa kuisikiliza siku ya leo hayupo, kwa utaratibu wa utendaji tu wa schedule za kimahakama. Yuko mahakama ya kazi akiendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kwenye sheria kwamba jaji asipokuwepo ambaye anapaswa kusikiliza kesi husika, basi inaweza kuahirishwa mpaka tarehe ya mbele zaidi. Kesi ya msingi ni kuwa wanakijiji hawa wa Tamau, Serengeti pamoja na Nyatwali ambao wanatokea katika wilaya ya Bunda mkoani Mara, wanachokihitaji kabisa kikubwa ni kwamba wanadai kuna haki zao za msingi ambazo ni haki za binadamu na ni haki za kikatiba ambazo zimevunjwa kutokana na upokwaji wa ardhi yao ya asilia, kwa sababu ambazo wameelezwa kwamba kuna mamlaka ya hifadhi wanahitaji kuongeza eneo lao. Kwa hiyo hawa watu pia, lakini pia wameahidiwa kwamba wanalipwa fidia stahiki kwa mujibu wa sheria, lakini hatua zile kwanza za ukadiriwaji wa fidia hazijafuatwa, lakini pia hatua za kisheria kwa utaratibu mzima wa kupokwa kwa ardhi ya mtu hazijafuatwa ambazo ziko wazi. Lakini pia kuna haki zao za kikatiba ambazo zimevunjwa, ambazo haki hizo zinalindwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, lakini pia na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania ameisaini ikiwemo azimio la haki za binadamu la mwaka 1948 na sheria zingine kadha wa kadha. Kwa hiyo kesi yao ya msingi imejikita hapo katika mazingira haya. Pungua 3,000. Hiyo ni rough figure tu, lakini wapo wanakijiji wengi sana kwa sababu ni vijiji vitatu ambavyo ni vikongwe tu, vimeanza kuanzia miaka ya 60 na.